Yesu asifiwe sana. Leo kama mtumishi wa Bwana alivyotuelekeza ya kwamba wiki yetu ni wiki ya kisasi cha Bwana, na tumekuwa tukipokea kila itwapo siku ya Jumatatu hata leo tukipokea siri ya kufanya vita kwa ajili ya kisasi cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia jubilei hii lazima tunakwenda kumshinda adui kwa siri hizi. Zipo nyingi sana, lakini kati ya hizo chache tunaweza kuzifunua kwetu ili kusudi tuweze kuzitumia, na kesho tunapoenda kuhukumu hakika tutahukumu tukiwa na ufahamu ya kwamba hakika kumbe tumempiga adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nanga yetu inatoka katika kile kitabu cha Walawi 26 mstari ule wa 8. Haleluya. Walawi 26 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, anasema nami nitawapa amani katika nchi. Anasema tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu, nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu. Anasema wala hautapita upanga katika nchi yenu. Anasema haitapita upanga katika nchi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tunakwenda kutumia siri hii ya upanga wa Bwana. Bwana ana upanga ambao anapoutumia hakika maadui hawatasimama mbele yake katika jina la Yesu. Nitakuonyesha baadhi ya maandiko hapa ili uweze kuona upanga ambao tunataka kuutumia. Na wakati mwingine maandiko yanasema upanga, neno la Mungu ni upanga wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapoenda kusimama na siri ya asubuhi ya leo, upanga wa Bwana atakwenda kusimama nao asubuhi ya leo, na tutakwenda kuangamiza maadui zetu katika jina la Yesu. Anasema nami nitawapa amani katika nchi. Amani inakwenda kupatikana juu ya familia zetu na huduma yetu kwa silaha hii ya upanga, tunapokwenda kusimama kwa kisasi cha Bwana na kulipiza maadui zetu. Anasema tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tutakapoinua upanga huu wa Bwana asubuhi ya leo, maadui hofu yao haitakuwa na nafasi kwetu katika jina la Yesu. Anasema nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu. Hapa anazungumzia kwa habari ya maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatasimama kwa jina la Yesu. Anasema wala hautapita upanga katika nchi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusonge mbele tuangalie ule mstari wa 25 katika Walawi 26 hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25. 25 anasema nami nitaleta upanga juu yenu utakaopatiliza kisasi cha hilo agano. Anasema nanyi mtaukutanishwa ndani ya miji yenu. Anasema nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ataleta upanga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitaleta upanga juu yenu utakaopatiliza kisasi cha hilo agano, nanyi mtakutanishwa ndani ya miji yenu, nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Kwa hiyo kumbe upanga huo sasa Bwana anapokwenda kusimama nao, hakika kutakwenda kuharibu hiyo kambi ya maadui katika jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Kutoka 22:24. Haleluya. 22:24. Neno la Mungu linasema, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona umeanza kupata mwanga sasa kwamba Bwana ana silaha inayoitwa upanga. Anasema na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu watakuwa yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo linaloenda kufanyika kwa maadui zetu kupitia kisasi cha Bwana. Jubilee hii tunapoenda kusimama na upanga wa Bwana, tunakwenda kuharibu kila maadui wanaosimama kinyume na hatima zetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Tuangalie tena Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa 27, na neno la Bwana linasema, isipokuwa naliogopa makamio ya adui, Adui zao wasije wakafikiri uongo, wasije wakasema mkono wetu umetukuka, wala Bwana hakuyafanya haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba Bwana alitaka kulipiza kisasi na kuangamiza wote, lakini kwa sababu ya adui akasema sasa sitaangamiza wote, kwa sababu adui wataona kwamba mbona Bwana alisema atawasaidia na hajawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kama jana nilivyosema ya kwamba Bwana atainua upanga huu wa kisasi chake, kwa sababu sisi tutawashtakia maadui zetu. Tutakaposema kwa Bwana, Bwana atainua upanga wake na atawamaliza, hakuna atakayesalia katika jina la Yesu. Haleluya. Twende pia Hesabu tupate mwanga zaidi, kitabu cha Hesabu 22:23. Hesabu 22:23. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya Balaki hapa tunaenda kuona. Anasema na yule punda akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani. Anasema na upanga wake mkononi wake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejeza njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu hichi kisa kwa habari ya Balaki na Balaamu. Na tunaona sasa kwamba Mungu alitumia upanga wake. Malaika alikuwa amesimama na upanga wake kwa ajili ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Balaamu hakuwa anajua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokwenda kuact, malaika wa Bwana sasa watasimama na upanga wao na kuharibu na kuangamiza kambi hiyo ya maadui asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Haleluya. Ninaomba tusimame kwa miguu yetu sasa. Tutakwenda kutumia siri hii ya upanga wa Bwana. Nitaendelea kukupa maandiko wakati naomba. Hivi asubuhi ya leo simama kwa miguu yako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, kitabu cha Hesabu 22:23, inua malaika wako wasimame kwa upanga wao na kuangamiza maadui zetu katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, tumwambie Bwana amesema ya kwamba na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi. Hivyo tumwambie Bwana, simamisha malaika wako Bwana kwa upanga wako wenye makali kuwili Bwana, kuangamiza kila maadui wa hatima zetu, maadui wa huduma yetu, maadui wa familia zetu, kwa kisasi cha Bwana. Baba, acha malaika wako wasimame mbele yetu na kuharibu kila adui wa hatima yetu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana amwezeshe malaika wake asubuhi ya leo wasimame na upanga, wasimame na upanga mkononi mwao na kuharibu kila maadui waliosimama kinyume na mafanikio ya hatima zetu na huduma zetu, familia zetu asubuhi ya leo. Oh Baba, kwa kisasi cha Bwana kupitia jubilei hii, mwambie Bwana, simama asubuhi ya leo kwa kuinua malaika wako Bwana wenye panga zao mikononi mwao na kuharibu chochote kilicho kinyume na mafanikio yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Rike seterereba rakosata babababo rika na seteria. Tumwambie Bwana korabosataba, acha malaika wake wainuke asubuhi ya leo kwa upanga mkononi wakaharibu kila maadui. Rike seterereba rasote baba baba rakusatoria periana setereba rikerererebos oria masata pakababa paraborebu iendererebosa urakasoteria rikaseterereba. Kwa upanga wa Bwana tumwambie Baba, acha malaika wako wasimame mbele yetu Bwana, kwa kisasi chako Bwana.
Simama kinyume riko setererererererebo rikasotariaba erakabababababababa riko seterererebo riko sato rikasata. Inua malaika wa Bwana wenye upanga, wenye silaha ya upanga, wakateketeze na kuharibu maadui wote. Riko shete parakababababababo riko soterereba yenderererebosa oriamasa takarioba yendererebo oriosata ariamaseterererebo rika baba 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 babo rika baba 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 bo riko baba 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 rakaba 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 rekoseterebo inderererebosa oriamasata pakababababo rikosa oriamasete ieterereba inda baba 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 oramoseke piraka baba baba babo oshata. Neno la Bwana linasema katika hiyo Kumbukumbu la Torati, anasema 20:13, anasema na Bwana Mungu wako autiapo mkononi mwako mpige kila mume aliyemo kwa makali ya upanga, kwa makali ya upanga. Hivyo simama asubuhi ya leo kwa makali ya upanga, haribu kila adui anayosimama kinyume na hatima yako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo raseke peria kosata papa papa papo rikobose etererebo rikasata paragose endererebosa oria mama mama mo rikesa taria kosata baba era mama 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 mo rekese yetereba rikosata paria babobo yendererebosa rasoteria paria kasatereba. Kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana asubuhi ya leo mwambie Baba, tunainua malaika wako wenye panga zao Bwana kuangamiza kila maadui wo Baba walio kinyume na huduma hii, maadui walio kinyume na familia zetu. Kwa kisasi cha Bwana, acha malaika wako Bwana asubuhi ya leo wasimame na upanga, na upanga rakosete peka baba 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 bo rakosata pera baba baba bareba rigo sekereba orasete pirako baba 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 rikasata rakababo. Anasema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, oh, na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto. Anasema na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamize. Mwambie Bwana kwa upanga wake awafukuze maadui mbele yetu. Rikosata perakaba perabababa inderererebose ierebabababababo shato perakuba endobababorobasa iendererebo rikasata baba baba. Mwambie Baba asante, mwambie Bwana ninakushukuru, ninasema asante Bwana, asante Jehova, kwa maana tayari malaika wa Bwana panga zao zinanuka damu sahihi, kwa sababu maadui wameangamia, maadui wa hatima yako oh radosekere baba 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 hawatainuka tena katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Haleluya. Ombi letu la pili litatoka kitabu cha Torati 32:41. Neno la Bwana nasema, nikiunoa upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokuchukia safari hii kwa upanga wa Bwana, kwa kisasi cha Bwana unakwenda kuangamiza asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa upanga wako wa umeme, acha mkono wako ushike hukumu na kuachilia kisasi kwa maadui wa familia zetu na huduma zetu katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana sasa tukimwambia Bwana kwa upanga wake wa umeme, anasema riko sataba, nikiunoa upanga wangu wa umeme. Kumbe Bwana ana silaha ya upanga wa umeme. Anasema nikinoa upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu, anasema nitawatoza kisasi adui zangu. Rike satababa, ndipo anaposema nitawalipa wanaonichukia. Asubuhi ya leo wote wanaokuchukia, mwambie Bwana, ninainua upanga, upanga, upanga wako wa umeme Bwana, Asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Rike sederereba riko sata baba, naachilia hukumu na kuachilia kisasi cha Bwana juu ya maadui wa familia yangu katika jina la Yesu. Rika sota baba, kwa upanga wa Bwana, hebu simama asubuhi ya leo, pambana, haribu, teketeza kila roho iliyo kinyume na mafanikio ya huduma ya Redeemers Assembly, kila roho iliyo kinyume na mafanikio ya familia zetu asubuhi ya leo, kwa kisasi cha Bwana, inua upanga wa Bwana aliotuambia ni upanga wa umeme. Riko sata baba, anasema nikiunoa upanga wangu wa umeme. Hivi ndivyo unavyounoa huo upanga wako sasa, kwa maneno yako tayari unauweka upanga wako uwe na makali. Oria masete, simama, haribu kila maadui, haribu, teketeza kwa upanga wa Bwana asubuhi ya leo. Rikesa oria baba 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 babo, kwa kisasi cha Bwana, kwa kisasi cha Bwana asubuhi ya leo, inua upanga wa Bwana, mwambie Bwana riko sotaba, ninaharibu, ninateketeza kila maadui walio kinyume na mafanikio ya huduma yetu na mafanikio ya familia zetu asubuhi ya leo. Iwe ni roho ya mizimu, mwambie Bwana kwa upanga wa umeme ninainua, ninaharibu, ninateketeza. Korade satarabababa. Iwe ni roho za kichawi katika familia yako asubuhi ya leo, kwa upanga wa Bwana haribu, haribu, haribu. Bwana anasema rika sataba oria masetereba, kwa mkono wangu ukishika hukumu, anasema nitawatoza kisasi adui zangu asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, ninainua kisasi chako, kisasi chako Bwana, juu ya maadui wa huduma hii, juu ya maadui wa familia yangu. Oria masetereba karabababababababo riko seke peria kasata baba inda baba baba boreba reseke peria baba babo shatoba paria kose eria mama oria babo rikoso teriaka paria baba ende bobo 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 sha tarababa baba babo rikamashe etererebo ribaba baba sha taria kosa peria kosa pekeria pariaka poria bosa riko sota poka ya baba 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 babo riko shekere bahanda baba baba baba. Asubuhi ya leo kwa upanga wa Bwana maadui hawatasimama, maadui wa huduma hii hawatasimama, maadui wa familia yako hawatasimama, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana asubuhi ya leo. Rike sata pera baba baba babo rika satoria, acha waangamie Bwana kwa upanga wako. Riko sata, kupitia kisasi chako Bwana Baba, maadui zetu wote wakaangamie kwa jina la Yesu. Rike sato pekara baba baba babo oria masetererebo rika baba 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 ramanerebos erio sata iarabakoriaba indeborerebosa oria masata. Usinyamaze asubuhi ya leo kwa upanga wa Bwana, upanga wa umeme. Rika sataba, achilia hukumu, achilia hukumu na kisasi cha Bwana kwa maadui ambao wamekamata taaluma yako, maadui ambao wamekamata oyo biashara yako asubuhi ya leo, kwa upanga wa Bwana, wa upanga wa Bwana, haribu, teketeza kwa jina la Yesu. Hawatasimama tena. Rika soterereba oria mama mama rerereba riko sotereba era baba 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 bo riko masaterereba yatererebosa. Mwambie Baba asante, maana maadui hawa hawatainuka tena, hawatainuka tena, hawatainuka tena katika jina la Yesu. Mwambie Baba asante kwa upanga wako wa umeme, tunakushukuru Bwana. Riko setereba oria baba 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 bo itererebosa iyanda baba baba babosa rike satoria baba baba baba, katika jina la Yesu tumemwomba Bwana kama tulivyoomba. Tayari naona maadui wameangamia kwa upanga wa Bwana katika jina la Yesu. Katika hilo Kumbukumbu la Torati tulilosoma 32, kisonga mbele mstari wa 42, ombi letu la tatu linakwenda kutoka pale. Anasema nitailevya mishale yangu kwa damu na upanga wangu utakula nyama pamoja na damu yao waliouawa na waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu wa adui. Nataka upanga wako sasa, tunapoenda kusimamisha, uloe damu ya maadui zako. Anasema, labda nirudie tena ili uweze kuelewa. Anasema nitailevya mishale yangu kwa damu.
Bi yake anasema na upanga wangu utakula nyama. Naona upanga wa mtu hapa ukila nyama saa hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Anasema pamoja na damu ya waliouawa na waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu wa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama sasa hivi. Nataka upanga wako uwe na damu ya maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiombe kelele mama, ombi hili tunapomalizia, omba kwa bidii. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa kisasi chako, acha mishale yako ilowe damu ya maadui zetu, na upanga wako ule nyama yao katika jina la Yesu. Inua upanga wa Bwana sasa, upanga wa Bwana. Riko satababa, mwambie Bwana raka sataraba, kwa upanga wako ongeza bidii ili upanga wako ulowe damu. Mwambie Baba, ninakata hawa maadui kwa jina la Yesu. Raka sata, anasema nitailevya mishale yangu kwa damu na upanga wangu utakula nyama pamoja na damu ya waliouawa. Acha upanga wako sahihi asubuhi ya leo, oria masata, ukashibe nyama ya maadui zako, wakate, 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 wakate. Tunapokata wanakatika. Paulo akasema tunapokata hatukati hewa, bali tunakata vitu. Kwa bidii kata, kata maadui zako. Rika sata baba baba bo, noa upanga wako utoke na damu asubuhi ya leo. Maadui waangamie, maadui zako waangamie asubuhi ya leo kwa upanga wako, ule dama, ule nyama. Rika sata baba baba, anasema pamoja na damu ya waliouawa, waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu wa adui. Ni wale wakuu waangamize, waangamize kwa upanga, kwa upanga wa Bwana. Nione upanga wako ukijaa damu ya maadui asubuhi ya leo. Riko sata baba baba baba, riko baba baba bo, rika mashata pariaka baba, rika mashetererebo, rika sataba. Ushindi wako unapatikana kutokana na wingi wa upanga wako utakapojaa damu ya maadui zako, maana wakitazama upanga wako sasa wanaogopa. Hofu yao, hofu yako, hofu yao hiyo rasotaba inawarudia wenyewe, hofu yao inawarudia wenyewe asubuhi ya leo kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana. Acha upanga wako saa hii ushibe nyama, ushibe nyama. Anasema mishale yangu kwa damu na upanga wangu utakula nyama. Hebu simama sasa kwa upanga wa Bwana, nione upanga wa Bwana ukijaa damu, ukishiba nyama ya maadui zetu. Maana amesema tena, akasema waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu wa maadui. Rika sotaba, kama ni mkuu wa familia ambaye ni mtesi wa maisha yako asubuhi ya leo, hebu nione nyama yake ikicharangwa kwa mapanga. Charanga, charanga, charanga kwa damu ya Yesu. Riko sata, kwa upanga wa Bwana. Rakosete, acha upanga wako ushibe damu, ushibe nyama, ushibe nyama. Kata, usiogope, kata, usiogope, hata kama ni ndugu zako, kata, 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 kata. Riko sata, kwa sababu ni maadui. Haribu, teketeza, haribu, teketeza, haribu, teketeza. Acha waende upande wa pili siku ya leo kwa jina la Yesu. Inachukua hasira, inachukua hasira. Upanga wako kula nyama ya maadui zako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa kisasi cha Bwana. Rakosete peria baba eria baba baba iendererebosa, kwa kisasi cha Bwana. Rikasata, inua upanga wako, inua upanga wako asubuhi ya leo. Acha ushibe nyama ya maadui zako asubuhi ya leo. Reke sata baba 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 rika baba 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 bo riko baba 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 rika baba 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 bo rika bo rika bo rika bo resete periakaba rosataba. Acha upanga wako ushibe nyama kwa kisasi cha Bwana, kwa kisasi cha Bwana. Hiyo mishale yako, hiyo mishale yako iloe damu asubuhi ya leo. Rakasata, damu ya maadui imwagike. Acha hiyo damu ya maadui zako imwagike. Maadui wa huduma hii damu yao imwagike asubuhi ya leo kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana. Acha upanga wako ukashibe damu ya maadui, ukashibe nyama ya maadui kwa jina la Yesu. Rikasata baba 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 baba. Endererebosa, wamekuonea vya kutosha. Lipiza kisasi cha Bwana kupitia wiki hii tunapohitimisha leo kwa kisasi cha Bwana. Barabosa, hii ndio nafasi pekee ya kuangamiza maadui zako, maadui zako. Rasotaba Rakosata, kisasi cha Bwana inachukua upande wa pili, kuwe na kilio ili wewe upate furaha ya Bwana. Hivyo simama kwa upanga wako, nione upanga wako unakula nyama ya maadui zako. Riko sata baba, acha waende upande mwingine, acha waende upande wa pili. Ni haki yao, ni haki yao, ni haki yao. Ribo sata baba, kulipwa mateso yao. Oria masete peria kababa, asubuhi ya leo riko sata, pambana, pambana mtu wa Mungu, pambana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni haki yako kuwalipa mateso. Wamekutesa vya kutosha, wamekutesa vya kutosha. Wewe mwenyewe unajua ni kiwango gani watesi wako wamekutesa, hivyo usiwaonee huruma asubuhi ya leo. Acha upanga wako ushibe nyama yao, wakate, wakate, wakate kwa jina la Yesu, wakate kwa jina la Yesu, wakate kwa jina la Yesu. Rikasatereba. Hii ni sawa sawa na neno la Bwana, hatujatoa nje ya neno la Bwana. Ni neno la Bwana limesema ya kwamba asubuhi ya leo upanga wake utakula nyama, utakula nyama pamoja na damu ya waliouawa. Oria masataba. Tena Bwana akatuambia hasa wale wakuu wa maadui zetu. Rikosato peria kabababa, usijali hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni shangazi yako, amekutesa vya kutosha. Sasa achilia upanga, achilia upanga, achilia upanga. Iwe ni mkuu wa familia yenu, mwambie Bwana, Baba, yatosha, nimechoka sasa, ninaangamiza kwa upanga wako, kwa silaha ya upanga wako asubuhi ya leo. Rika sataba, ninakuambia hakika jioni ya leo ama kesho utapata taarifa, mtesi wako tayari ameenda upande wa pili kwa kisasi cha Bwana asubuhi ya leo kwa upanga wako, maana tayari unashiba nyama, unashiba nyama. Rike pedererererebo ribobobobobosha oriamasata pariakabababo rike mamomonda oriamasete iterererebo oriamasata. Usichoke, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Acha maadui wazidi kuanguka asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rikasata, maandiko yanasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda tu, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hivyo asubuhi ya leo rikasata, usiwaonee huruma maadui zako waliokutesa muda mrefu. Oria masata peria baba baba babo rika mama mamo. Pengine leo ungekuwa ni mkuu mahali fulani, lakini haujawa kwa sababu ya maadui. Rikosata, maadui sio watu wa kuchekea, waharibu, wateketeze. Usicheze na maadui, maana ukicheza na adui atakumaliza. Hivyo asubuhi ya leo kwa kisasi cha Bwana, mmalize, mmalize kwa upanga wa Bwana. Acha upanga wako asubuhi ya leo ujae damu, ujae nyama ya maadui zako. Riko seterereba oria baba baba baba, mwambie Bwana asubuhi ya leo ninawaangamiza, ninawaharibu, ninawateketeza maadui wa familia yangu, maadui wa taaluma yangu, maadui wa watoto wangu, maadui wa huduma yangu, kwa jina la Yesu. Rika sota baba babo endererebosa riko sata. Uko hivyo ulivyo kwa sababu adui amekuweka hapo ulipo. Oh, sasa hebu kasirika, hebu kasirika asubuhi ya leo. Karaba erakababa rikamasata, ili kupanga wa Bwana kushiba nyama ya maadui inahitaji ukasirike. Oria masata, na uinue kisasi cha Bwana. Hebu tengeneza picha ya yule adui yako sasa, anza kumkata, anza kumharibu kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana. Rekese perikasata, kupitia kisasi cha Bwana. Hii jubilee, hii jubilee ni yako. Maadui zako wote wanateketea, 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 wanateketea. Raka baba baba baba, raka baba baba bo, riko baba baba bo, riko baba baba baba, rika baba baba baba, oria maseterebo. Oh rabasata, mwambie Baba asante. Inua mikono yako sasa, shukuru Bwana, mwambie Baba asante, kwa maana tayari Baba ko maadui zangu wameteketea, wameangamia. Mwambie Bwana asante, kwa maana upanga wangu umejaa nyama ya maadui zangu Bwana. Mwambie Baba asante, mwambie Baba ninakushukuru, asante Jehova, asante Bwana kwa silaha hii ya upanga wako Baba, asante, maana tayari maadui zangu wameteketea kwa kisasi chako asubuhi ya leo Bwana. Asante, asante Bwana. Baba ninakushukuru katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kwa dakika moja tukabidhi siku ya leo mkononi mwa Bwana, tukimwambia tena Baba Tunaikabidhi siku ya leo mkononi mwako, itakuwa ni siku njema kwako. Mwambie Baba, acha malango ya asubuhi yawe wazi juu yangu, malango ya mchana, malango ya jioni. Mwambie Bwana, ninaiweka siku hii ya leo mikononi mwako. Hebu ipangilie siku ya leo, maana usipoipangilia adui ataipangilia. Mwambie Bwana, ninakataa roho za ajali, ninakataa roho zote zilizo kinyume na mapenzi yako Bwana. Asubuhi ya leo Baba, riko satoraba, ninaipangilia siku ya leo kwa damu ya Yesu. Rika sataba, itakuwa ni siku njema, itakuwa ni siku yenye furaha, itakuwa ni siku yenye mafanikio juu yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Ninaharibu na kuteketeza chochote ambacho adui alikipangilia kitokee mchana wa leo, hakitawezekana kwa sababu asubuhi ya leo riko sata baba, ninaipangilia siku yangu, itakuwa ni siku njema, itakuwa ni siku yenye furaha. Ninakataa ajali, ninakataa ruko sata baba, chochote ambacho adui amekipangilia siku ya leo. Ninaamuru mbingu isishirikiane na maadui. Ninaamuru jua, nyota, mwezi hazitashirikiana na maadui kutimiza hatima zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rasoterereba ianderereba, itakuwa ni siku njema kwangu. Rika sotaba, hakika nitaifurahia na kuishangilia. Riko sato baba baba. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi, maana tayari Bwana ameifanya siku yako. Utakuwa na furaha, utakutana na mpenyo wako katika jina la Yesu. Rika sotara baba, ni siku yenye baraka. Asandererebo ora baba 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 rika mandererebosa, ni katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Kama tulivyoomba imekuwa katika jina la Yesu. Hakika unapotoka hapa, Bwana akupelekee msaada toka Sayuni katika jina.